Kinara wa Azimio Raila Odinga sasa ametilia mkazo kufutwa kazi kwa waziri wa Kawi Davis Chirchir na waziri wa fedha Njuguna Ndung'u, akidai kuwa walihusika katika matumizi mabaya ya afisi zao kwenye mpango wa ununuzi wa mafuta. Odinga anadai kuwa takriban shilingi bilioni 17 ziliidhinishwa kutoka Wizara ya Fedha na kupokelewa na Wizara ya Kawi kufaidi mashirika ya kibinafsi. Fedha hizi bilioni 17 ndizo Raila Odinga anadai zilitumika kuagiza meli ya mafuta iliyozuiliwa na mafuta hayo kudaiwa ni yake Anjeri. Sine Chazima anatuarifu.
Baada ya Rais William Ruto kumtaka kinara wa Azimio Raila Odinga kutoa ushahidi kuhusu mpangilio wa uagizaji mafuta baina ya serikali ya Kenya na nchi za Kiarabu, Odinga sasa amechukua mkondo mpya na kutaka mawaziri wawili kuachishwa kazi.
CS for Energy and Petroleum, Mr. Chirchir, and National Treasury, CS Njuguna Ndung'u, have certainly committed criminal offenses, abused office, and gone against the Constitution. They must not only resign, they must also be prosecuted.
La mno ni kuwa Raila anadai mawaziri hawa walikula njama ya kutoa pesa kwenye Wizara ya Fedha. Pesa anazodai zilitumika katika uagizaji wa meli ya mafuta ya bilioni 17 iliyozuiliwa kwenye bandari ya Mombasa. Madai haya ya ufujaji wa pesa yaliwekwa paruanja na seneta wa Busia Okiya Omtatah.
I concur with Senator's suspicion that Njeri is the private financial enterprises funded by the Kenya shillings 17 billion illegally from the Consolidated Fund and received by the Ministry of Petroleum and Mining.
Kulingana na Odinga, jinsi waziri wa Kawi Davis Chirchir na mwenzake wa uchukuzi Kipchumba Murkomen walivyotetea umiliki wa meli hiyo ya mafuta ya shilingi bilioni 17 kunaibua maswali zaidi.
This is the clearest indication of state capture and complete takeover by cartels. The cartels speak for the government, and the government speaks for the cartels.
Odinga anashikilia madai yake kuwa serikali za Saudi Arabia na UAE hazikuhusika popote katika kutia saini mkataba wa G2G.
I am asking that the documents be shared with the public. These must be documents signed by a representative of the government of the Kingdom of Saudi Arabia and the United Arab Emirates and the Republic of Kenya, not that of the Ministry of Energy and Petroleum and ADNOC Global Trading Limited or Emirates National Oil Company.
Kampuni tatu za kusambaza mafuta zilizohusika katika mpangilio huu sasa pia zinatakiwa kutoa ushahidi kuwa zimekuwa zikilipia ushuru wa kampuni.
Don't tell us, show us. We hope the Kenya Revenue Authority is listening to our demand for evidence of corporate tax compliance by Oryx, Galana, and Gulf Oil Companies.
Sakata hii ya mafuta imepelekea nchi ya Uganda kukatiza mkataba wa kuagiza mafuta kupitia bandari ya Mombasa na kuelekea bandari ya Dar es Salaam. Serikali imetakiwa kueleza ni wapi mafuta yaliyofaa kwenda Uganda yatapelekwa. Sydney Chazima, NTV.